Wanasema kule pwani Lamu kule kuna bwana alikuwa ameagiza chakula toka msikitini, amekaa atakakula, hajaanza chakula hakijaletwa, mwenzake akaajabisha, salamu alaykum, karibu karibu. Katika kutia stori, mara mvua imeanza kidogo kidogo, manyunyu yale. Huyu akasema atatoka tena huyu, na ubao ninaosikia mimi njaa hii, na huyu hatoki. Sasa akamwimbia shairi, mwisho lamwambia, mvua chururu haimkatazi mgeni kwenda zake. Hii mvua chururu chururu kidogo kidogo haimkatazi mgeni kwenda kwake. Yule jamaa akaelewa, akamwambia, mvua churuchuru haikatazi mwenyeji kula chake. Tumeelewana? Hali zimefika hivyo, uchoyo mkubwa. Sasa lazima baraka, mashetani wawe wengi katika majumba yetu. Ndio imekuwa ruqya ni biashara iliyonoga sana. Imetoka kwamba hii ni dhikri, hii ni dua, hii ni shifa, ni Qur'ani. Imekuwa kama vile zinavyouzwa Panadol ndivyo inavyouzwa ruqya, na natija yake haitatui matatizo tulionayo.